Kukuwa na hii mzigo kwa mara ya pili?
Ya, najihisi vizuri kwa maana ile tu ya kwanza mimi sikupata tunzo. Nilipata tu bahasha ilikuwa na kiasi ya fulani hivi cha pesa.
Okay.
Lakini ndo ya mara yangu ya kwanza mimi napata tunzo.
Yeah.
Ya.
Ndio maana nimesema kupata tunzo.
Kikweli nafurahi sana ndio.
Bila shaka. Bila shaka watu wanasema kama umepata kwa sababu msanii ambaye ni Sexy Brianna hayupo kwenye tunzo hizi hapa au hakuweza kuparticipate. Unalipi la kuambia watu kama hao?
Sio kweli.
Okay.
Ya, sio kweli.
Mpenzi mtazamaji wa Mapya Uvira TV, niko pamoja na ST, msanii bora wa kike wa mwaka mjini Uvira. Kwanza ningependa kumpatia hongera sana. Hongera kwanza ST.
Asante.
Hii tunzo wewe kwako unaihitaji?
Naita ni dhahabu kwangu.
Okay.
Haya ni dhahabu kweli.
Ikiwa ndio mara yako ya kwanza unashinda, miaka nenda miaka rudi, unapambana kwenye event kama hii hapa ya SHOW NDULE News Award. Leo ndio mara yako ya kwanza kuchukua tunzo kama hii hapa. Vipi, una lipi la kuzungumza mbele ya mashabiki?
Njoo ya pili nachukua tuzo kwenye SHOW NDULE News Award. Yeah, ndo ya mara pili hivi.
Yeah, okay, yeah.
Ya, najisikia tu fresh na furahi na ni lazima niongeze bidii ya kufanya kazi ya mambo ya hivyo.
Yeah. Bila shaka mimi ningependa kujua kitu kimoja. What is your feelings? Unajihisije kukuwa na hii mzigo kwa mara ya pili?
Ya, najihisi vizuri kwa maana ile tu ya kwanza mimi sikupata tunzo. Nilipata tu bahasha ilikuwa na kiasi ya fulani hivi cha pesa.
Okay.
Lakini ndo ya mara yangu ya kwanza mimi napata tunzo.
Yeah.
Ya.
Ndio maana nimesema kupata tunzo.
Kikweli nafurahi sana ndio.
Bila shaka. Bila shaka watu wanasema kama umepata kwa sababu msanii ambaye ni Sexy Brianna hayupo kwenye tunzo hizi hapa au hakuweza kuparticipate. Una lipi la kuambia watu kama hao?
Sio kweli.
Okay.
Ya, sio kweli. Walipatia kila mtu kitu ambacho kinamstahili. Hata angekuwa kama ilikuwa inanistahili wangenipa tu.
Okay.
Ya.
Bila shaka.
Ndio.
Hongera pia tena.
Asante sana.
Una lipi la kuambia mashabiki ambao wanakufuatilia kupitia Mapya Uvira TV?
Kiukweli kitu ya kwanza ambayo ningewaambia mashabiki zangu, nashukuru kwa sababu wao ndo wamenipa hii tunzo.
Okay.
Bila wao singepata hii tunzo.
Okay.
Nashukuru sana mabosi zangu wanaonisapoti. Kiukweli nashukuru na waendelee kunifuatilia na waendelee kusupport ili mziki wetu ufike kiukubwa zaidi.
Bila shaka.
Yeah.
Asante sana ST.
Asante pia.
Asante sana, niko pamoja na ST Mami, unaweza kumuita hivyo. Mwanadada bora kwa sasa, unaweza kusema hivyo. Akiwa ndio msanii wa kwanza Sud Kivu kwa kuwa na viewers wengi, abone wengi, msanii wa kike ambaye kwa sasa ni tishio. Na hii hapa inaonyesha kwamba ndo amejizia titi kabisa kupitia nini? Kupitia tunzo ambazo alipata na kupitia kazi ambazo anaweza zifanya. Asante sana.